Kumwona lakini simuoni.
I really wanted to see, but I could not see him.
Naombewa mapigo ya asma, lakini mara yameenda mara yamerudi.
I was prayed for, but I was on and off.
Kwe.
At times breathing in congestion.
Wazee wa kanisa wakawa wanashangaa, kijana wewe, kazi unazifanya inastahili kuwa mzima,
The church elders were surprised with me. Young man, the works you are doing, you ought to be all.
maana nataka kweli kuonana naye, lakini sienendi katika njia zake.
Because I truly want to meet him, but I don't walk in his ordinances.
Ni mtu wa manunguniko tangu nyumbani mwangu.
I'm one of murmuring from my home.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimejaa kuona mke wangu ni mkali, nimejaa uchungu,
I'm full of questions and questions. I'm full of bitterness.
nimeenda mashauri
I had gone for counseling a lot of times, and it was a bitterness out of a curse, murmuring out of a curse, because I murmured against my father.
na ulikuwa ni uchungu wa laana, manunguniko ya laana, maana nilinung'unika hata babangu. Ni nani sitamnung'unika duniani?
Who else won't I murmur against in this world?
Kama hata baba nilimunung'unika na kumlaumu, ni nani nitampisha bila kumlaumu?
If I murmur against my father and blaming him, who else will I spare in this world without murmuring?
Kwangu ilikuwa ni laana, lakini namshukuru Mungu wa baba missionary wa mwanzilishi kwa bidii za wahubiri na wazee wa kanisa wakanipenda.
To me, it was out of a curse. But I thank God of a founder, father missionary, and a founder mother, and the diligence of the preachers and the church elders. They really loved me.
Niko hivyo kweli, ni mnyonge kweli, nimekesha kweli na asma, lakini sitakosa kuja hapa kufanya kazi ya Mungu.
I was in that nature, very weak, having stayed overnight with asthma, but I won't miss coming here to do the work of God.
Nasema kama ni kuanguka nikaanguke huko kazi ya Mungu.
I used to tell myself, let me fall in church.
Wandugu wananiambia utapanda kweli juu wewe,
Brethren asked me, will you truly go upstairs?
maana waniona nimechoka, nimekesha kumenyana na mashetani.
Because they see me exhausted, wrestle with the devils at night.
Usiku mmoja tu ni kama nimeugua mwezi mzima kweli.
Just suffering one night will seem like I've suffered the whole night.
Nawaambia nitapanda, nasema nianguke huko juu.
I'll tell them I'll go up. I used to tell myself, let me fall from up there in church.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Bwana akanitia nguvu kwa maombi ya watu wa Mungu.
But the Lord strengthened me by the prayers of the men of God.
Waliponiona ninapenda, ninataka
When they saw me loving, I wanted myself.
mashauri hata ya kufanya kutafutiwa, njoo hapa.
I used to be sought around, come here for counseling.
Mzee Munyango ananiambia,
Pastor Nyambo used to tell me,
missionary ameniambia nikuulize, je, umepona?
missionary has told me to ask you, are you all right now?
Namwambia hata leo nimekesha.
I used to tell him then even yesterday night I stayed over and suffering.
Wananiambia wewe unastahili kuwa mzima, wewe kazi uzifanya unastahili kuwa mzima kijana, funga macho.
Then he tells me you ought to be well. The works you do, you ought to be well. Close your eyes.
Lakini nina laana ya manunguniko
But I had a curse out of murmuring
tangu kwa babangu na mamangu.
from my father's place and my mother's face.
Laana itamfanya mtu, humfanya mtu wataka hutaki, utafanya maneno wewe hutaki utafanya,
A curse will make someone, whether you like or not, you'll do something you're not willing yourself to do.
kama Paulo alivyosema katika Warumi 7,
Like Paul said in Romans 7,
lile nitakalo kama silifanyi,
what I want, if I'm not doing,
lakini ile silotaka ndio nalifanya,
but what I don't want is what I'm doing.
huwa si mimi, nafsi yangu ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's no more my soul, but the sin abiding in me.
Lakini kwa mafundisho, kwa sababu ninataka mafundisho na mafundisho na mafundisho, Bwana akaniokoa.
But by the teachings, because I wanted teachings and teachings and more teachings, the Lord saved me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ndio, ni kweli mmeitwa mrithi mema ya dunia hii, lakini yategemea mwenye matumaini ya Kristo baraka za dunia hii,
That's why it's very true you've been called. You inherit the good of this land. But now it depends. One with the hope to inherit the blessings of this land, you'll seem diligent to serve God.
utaona ana bidii ya kumtumikia Mungu wa mwanzilishi. Ndio shetani alijua hili kwamba utakuwa na baraka nyingi
That's why the devil has known this matter here, that you'll have plenty of blessings
na utukufu mwingi maishani mwako,
and a lot of glory in your life.
ndio akainua neno la kuwa uchukizwe.
That's why he brought a matter, you to be offended.
Haleluya.
Hallelujah.